Mama Kija, watu wanauliza mimba ya nani?
Ya mwanaume.
Mwanaume gani? Hatukuonagi kwenye uzinzi sana sana, tunakuona kwenye ujinga. Kwani wewe unazini? Ii wewe, kwa ulifanya aibu.
Sana.
Unajua mimi naogopa kushika mimba kwa sababu ya tumbo linakuonyesha kwamba ulizini. Unapita na tumbo mbele ya baba yako nyewe, watu mna ujasiri. I cannot. Sasa utamwangaliaje baba yako? Mungu wangu. Kwa hiyo umefanya Asma, Mungu wangu.
Yaani nilikamia.
Shenzi mtoto. Ui! Unajua tumbo ni aibu. Unatembea tumbo kubwa. Unadhihirisha uzinzi wako. Mungu wangu.
Oya, nilipinduka.
Yesu wangu.
Yaani sikia tu
Nawezaje? Mimi nimeshindwa mpaka leo nikijaribu tu nikiona ile aibu nashindwa kubeba tumbo.
naambia baba.
Yaani ukitembea hivi watu wote wanajua huyu alifanya. Ukifanya bila kubeba tumbo watu hawajui, lakini ukibeba tumbo unadhihirisha umetia sahihi, you confirm yes I do that. Asma, kwa ulifanya hivyo vitu vya kieshe uasherati.
Nilikamia.
Mungu wangu, mtoto mdogo. Haya, kula vyakula vya wazazi.
Mambo mengi.
Ngoja nikulishe in case of anything. Usiseme kwamba sikukutreat vizuri during your labor days, during your pregnancy days. Okay, eat eat eat. Eat. Wow, good girl. Je, uzao huyo mwenda wazimu tumrushe kichurachura TikTok. Hey! Yeah! Je, uzao huyo mwenda wazimu ni mwendo wa vichura tu, content kila saa na shoot. Mtoto kwanza akifika makamili anakuwa anajua, anatakiwa ajue kushuti. Tukishuti hamna wa kushuti, ndo anashuti. Jamani, mimi naogopa jamani. Umewezaje Asma? Kamezini maskini. Una sura ya kipole.